Wabunge wanaendelea kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Rais TAMISEMI iliyoomba kiasi cha shilingi trilioni 8.7, na miongoni mwa wabunge waliopata nafasi ya kuchangia ni mbunge wa viti maalum Juliana Shonza, na huu ndio mchango wake bungeni jijini Dodoma.
Kwanza nianze kwa kupongeza wizara kwa kazi nzuri ambayo wanayoifanya, lakini vile vile kipekee kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba anawapatia maendeleo wa Tanzania. Nipongeze sana kwa kampeni yake ambayo ameianza ya kuwapanga wamachinga ili waweze kupata maeneo bora kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zao. Mheshimiwa Spika, nikupongeze pia wewe mwenyewe binafsi pamoja na bunge lako. Mheshimiwa Spika, wewe na bunge lako mmekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba mnasimamia masuala ya usawa wa kijinsia ndani ya bunge. Bunge lako linazo kamati mbalimbali, na katika hizo kamati, Mheshimiwa Spika, pamoja na wabunge mbalimbali, hakuna kamati hata moja ambayo mbunge wa viti maalum anazuiliwa kuingia ndani ya bunge hili. Wabunge wa viti maalum wanaingia mpaka kwenye kamati ya bajeti. Lakini katika hali ya kusikitisha, Mheshimiwa Spika, iko shida kubwa sana katika halmashauri zetu. Wabunge wa viti maalum tunakatazwa kuingia kwenye kamati ya fedha, kamati ambayo ndio inapanga mipango yote ya maendeleo ya halmashauri zetu, kamati ambayo ndio inayopanga hata zile 10% kwa maana 4 kwa ajili ya kina mama, 4 kwa ajili ya vijana, lakini 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, hali hiyo inasikitisha sana. Sisi kama wabunge, na nakumbuka kwa sababu mimi ni mbunge wa kipindi cha pili sasa, tumekuwa tukizungumza sana, hata bunge lililopita tuliongea, lakini mpaka sasa hivi hakuna ambalo limefanyika. Mheshimiwa Spika, kazi nzuri na kazi kubwa ya mbunge ni kusimamia maslahi ya watu wanaowaongoza. Kwa hiyo na sisi wabunge wa viti maalum tumeaminiwa na wanawake wa mikoa yetu. Mimi Shonza ni mbunge wa kipindi cha pili, nimeaminiwa na wanawake wa mkoa wangu wa Songwe ili niwasimamie maslahi yao, na namna kusimamia maslahi yao ni bungeni na kule kwenye halmashauri zetu, ambako huko ukiingia mbunge wa viti maalum asema kwamba sheria inakataza mbunge wa viti maalum kuweza kuwa mjumbe wa kamati ya fedha. Sasa matokeo yake, Mheshimiwa Spika, fedha hizo ambazo zinatolewa ni nyingi, lakini fedha hizo zimekuwa hazirejeshwi. Aliongea hapa juzi Mheshimiwa Festo kwa uchungu mkubwa sana. Fedha zinatolewa, fedha ni nyingi, lakini shida kwenye marejesho, kwa sababu sisi ambao ndio viongozi ambao tunakaa na hao watu tunajua changamoto zao, tunajua changamoto za kina mama.
Mheshimiwa Shonza, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Leah Komanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa hata kwenye kukabidhi fedha hizi katika mkoa mmoja, sehemu moja anakabidhi mkuu wa mkoa, sehemu moja anakabidhi mbunge. Kwa hiyo kunakuwa na double standard, lakini makundi yale ya jamii hayashirikishwi katika ule mwongozo uliopewa. Kazi hii tungeachiwa wabunge kwa sababu tunawajua wananchi, ili vijiji vyote viweze kutendewa inavyotakiwa.
Ilipaswa kuwa taarifa kwa Mheshimiwa mbunge, lakini naona Mheshimiwa Leah Komanya ameamua kuchangia. Ameamua kuchangia. Waheshimiwa bunge, hoja hiyo huwa inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka. Lakini nafikiri ni muhimu wabunge wanawake, kwa sababu wabunge wanawake wapo wa viti maalumu, wapo na wa majimbo. Pengine sisi tukikutana tukiliweka sawa linaweza likaleta tija. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi ni mbunge wa jimbo na mbunge wa viti maalumu unawakilisha halmashauri zote kwenye mkoa wako. Na wewe huwezi kuwa mjumbe wa kamati ya fedha kwenye halmashauri zote. Kwa hivyo ndio maana nasema lazima tukalizungumze mahali, kwa sababu mbunge atakuwa mmoja tu, na maana yake kama unataka kuingia kamati ya fedha utaingia kamati ya jimbo moja tu. Kwa hiyo hayo msitikie tu ndio, kwa sababu nilikuwa naangalia nani wanaopiga makofi, si niko hapa mbele. Ndio maana nimesema ni muhimu wanawake tukakae tukajadiliane kule, kwa sababu wa majimbo wapo na wa viti maalum wapo, tutaweza kushauriana vizuri kuhusu jambo hili kuliko kufikiri pengine kwamba ni jambo rahisi. Ndio maana anasema kwa sababu linakuja na kuondoka. Kila budget inapokuja hapa ya TAMISEMI jambo hili linazungumzwa na halifanyiwi maamuzi.
Kwa nini mnafikiri halifanyiwi maamuzi? Ni kwa sababu ziko changamoto ambazo ni lazima tuzizungumze. Mheshimiwa Juliana Shonza, endelea mchango wako kwa sababu Mheshimiwa Leo Komanya naona aliamua kuchangia baada ya kukupa taarifa. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Niseme kwamba ninakubaliana kabisa na taarifa ambayo amenipa, lakini na maelezo ambayo Mheshimiwa Spika umeyatoa. Mheshimiwa Spika, changamoto imekuwa kubwa kwa sababu fedha hizi kama ambavyo nimesema huwa hazirejeshwi. Na hazirejeshwi kwa sababu hakuna intervention ya wabunge kwenye kusimamia hizi fedha. Nitatoa mfano mmoja Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo la Tunduma ambalo anatoka Mheshimiwa David Silinde, Mheshimiwa Naibu Waziri, amekuwa akizisimamia hizi fedha. Na tumeona hapo juzi alitoa fedha nyingi sana, alitoa bodaboda, akatoa bajaji, akatoa na zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kusaidia makundi ambayo yapo kwenye mkoa wake. Lakini changamoto kwenye halmashauri zingine Mheshimiwa Spika na majimbo mengine wabunge hawashirikishwi. Na mimi kama mbunge wa viti maalum nilipigiwa simu na nikaambiwa kumbe ni kweli hizi fedha huwa zipo. Kwa sababu wengine wanaona kwamba ni wanaona kama ni historia tu, ni kitu ambacho hakipo, lakini kumbe ni fedha ambazo zipo na serikali inafanya kazi kubwa sana kutoa hizi fedha, lakini changamoto intervention ya wabunge hakuna. Kwa hiyo tumeona Mheshimiwa Spika kwamba maeneo ambayo fedha hizi kuna intervention ya mbunge mafanikio ni makubwa sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa David Silinde kwa sababu ni waziri hawezi kusema, lakini mimi kama mbunge wa viti maalum wa mkoa wake ninampongeza sana. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ambayo changamoto zingine ya Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba kumekuwa kuna changamoto hizi fedha haziendi kwa watu wahusika. Yaani unakuta kuna watu wanapata fedha lakini hawana vigezo vya kufuata hiyo mikopo. Lakini pia kuna maeneo mengine unashangaa wilaya moja inakuwa na vijiji 100. Lakini kwenye kuzigawa hizi fedha unashangaa mgao ni milioni 100. Lakini milioni 50 yote inaenda kwenye kijiji hiki kimoja, kwenye kikundi hichi kimoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, bado unakuta kuna double standard kwenye kugawa hizi fedha. Mimi niombe kama ulivyosema Mheshimiwa Spika, kwa kweli wakati umefika sisi kama wabunge tukae tujadili na hili swala. Mimi niombe lifike mwisho ili sisi wabunge, wakiwepo wabunge wa viti maalum wanawake, wabunge wa vijana na wa majimbo, sisi ndio tuwe wasimamizi wa huu mfuko. Ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijikite kwenye kutoa ushauri kwa serikali. Kwa sababu sisi kwa miaka mingi tumekuwa tukilalamika swala la wabunge kuto kuingia kwenye kamati ya fedha. Mimi niombe sasa, kwa sababu mawaziri wako hapa na wanatusikia, ni wakati mwafaka umefika hili swala lifike mwisho. Mtoe miongozo. Kama ni swala la kikanuni, basi hizo kanuni ziletwe humu ndani ya bunge zibadilishwe. Na tukishabadilisha humu ndani ya bunge, hiyo miongozo ichukuliwe ipelekwe kule kwenye halmashauri zote ili kuweza kuondoa hii changamoto. Lakini swala la pili Mheshimiwa Spika, kwa sababu tumekuwa tuna changamoto kubwa sana kwamba sisi wabunge wa viti maalum hatuna mfuko wa jimbo, wabunge wa viti maalum vile vile hatuna miradi yoyote ambayo tunasimamia kwenye halmashauri zetu. Ukiwa mbunge wa viti maalum huwezi ukasema kwamba hata uende kwenda kukagua hospitali, haiwezekani. Unaweza kama umekuja ukagua kama nani. Kwa hiyo hatuna kazi specific ambayo wabunge wa viti maalum tunafanya. Kwa hiyo mimi nataka nitoe ushauri kwa serikali, na naamini kwamba serikali inatusikia. Niombe serikali ikiwezekana hii 4% kwa ajili ya kina mama isimamiwe na wabunge wa viti maalum, kwa sababu ilivyo sasa hivi 4% kwenye hicho kikao, tena ikiwezekana Mheshimiwa Spika iwe ni mfuko wa jimbo kama ambavyo wabunge wa majimbo wana mifuko ya jimbo, na sisi 4% hii iwe ndio mfuko wa jimbo kwa ajili ya wanawake, kwa sababu sisi ndio tunajua changamoto za wanawake, tunajua makundi gani ambayo yanapaswa kupatia mikopo, tunajua makundi gani ambayo hayana sifa. Na kwenye hiyo kamati mwenyekiti wake awe ni mbunge wa wanawake ili aweze kuisimamia vizuri hiyo 4%. Mheshimiwa Spika, wewe unafahamu kwenye chaguzi zetu sisi huwezi kuwa mbunge wa wanawake kama siku ya uchaguzi hujajipanga vizuri kwenda kueleza wanawake utawasaidieje waweze kupata mikopo ya 4%. Kwa hiyo huwa tunaongea, tunawaambia wanawake, lakini kimsingi hatuna instrument ya kuweza kuwasaidia waweze kupata hii mikopo. Malalamiko yamekuwa mengi. Unapokea malalamiko, kikundi kina sifa zote, kinaomba mikopo zaidi ya miaka 5, miaka 10 hakipati, lakini vikundi vingine ambavyo havina sifa vinapata mkopo, na hii ndio sababu ambayo inapelekea kwamba hata marejesho yake Mheshimiwa Spika yanakuwa ya kusuasua sana. Ushauri wangu wa mwisho kwa serikali, mimi niombe, kwa sababu tumeshuhudia sasa hivi Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameanzisha kampeni nzuri sana ya kuwapanga machinga ili waweze kupata maeneo mazuri, wafanye kazi zao, wafanye biashara zao kwa amani, ili hizi fedha ambazo zinatolewa, fedha ambazo machinga wamekuwa wakikopesha ziweze kurejesha. Mimi nitoe ushauri kwa sababu halmashauri inatenga 10%. Niombe serikali Iangalie uwezekano wa kutop up angalau 3% kwenye ile 10% ambayo inatengwa na halmashauri, ili hiyo 3% Mheshimiwa Spika iende ikaboreshe miundombinu kule ya wafanyabiashara kwenye kujenga masoko, kwenye kujenga viwanda, ili serikali inapotoa fedha kuweza kuwakopesha basi hawa vijana wakina mama na watu ambao wana makundi maalum waweze kuwa na sehemu ya kuweza kuzifanyia hizi kazi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.